Guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel namba moja ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion and design. So kama wewe ni designer, so kama wewe ni fashion, napenda kujua au kujionea aina mbalimbali ya mishono, basi mpendwa wetu usiondoke, baki hapo hapo ili tuweze kuzi count down mishono 100 siku ya leo ambayo nimeweza kukuandalia leo. Jamani, tuna vitu vizuri. Siku ya leo tutaweza kujionea vitambaa ambavyo vimeweza kutoka kwa mwaka huu 2021 na vitenge ambavyo vimeweza kutoka kwa mwaka huu 2021, tukiwa katika mwezi wa upendo, na vile vile pia tutaweza kujionea aina fulani ya mishono ya upendo, kwa hiyo ya rangi nyekundu. Hivyo mpendwa wetu usiondoke, baki hapo hapo ulipo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Yani kama umesimama mpendwa, tafuta tu kiti ukae, maana hii video sio video ya kuipita, ni video ya kuiangalia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea hivyo vitambaa ambavyo vina trend mjini sasa hivi. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea hivyo vitambaa ambavyo vina trend na vitambaa ambavyo vinapendwa sana na vimevaliwa na watu wengi wamevivaa na wanavipenda sana. Hivyo mpendwa, tuzi count down namba 1 hadi 100 ya mishono mizuri, mishono ya vitambaa ambayo imeweza kutokea pamoja na vitenge kama tunavyoanza kuona jamani. Tuko mwanzoni kabisa ya video yetu, lakini tunaanza kuona mambo mazuri ambayo yanaweza kutokea hapo. Kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo mkono wako kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, basi usiweze kupitwa na video zetu, kwa sababu kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ya kisasa, mishono yote ambayo inatoka. Na kama nilivyoambia siku ya leo jamani, tutaweza kujionea aina mbalimbali ya vitenge vizuri pamoja na vitambaa vizuri ambavyo vimeweza kutokea siku ya leo, na pia tutaweza kujionea mishono fulani hivi ya upendo, kwa sababu tuko katika mwezi wa upendo, basi tutaweza kujionea aina hiyo ya mishono ya upendo. Hivyo angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea TZ Fashion siku ya leo ameweza kukuandalia kitu cha aina gani. Jamani, napenda kuambieni kitu kimoja, kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya hiyo unaopita, usisahau kudondosha like yako, usisahau kudondosha comment yako kwa mshono wote ambao umeupenda au kitambaa chochote ambacho umekipenda. Nina imani siku ya leo tutaweza kujionea aina hiyo ya vitambaa pamoja na vitenge ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Hivyo jamani, hivyo ni vitambaa ambavyo vimeweza kutokea. Jamani, huo sio mshono bali ni kitambaa ambayo kimeweza kutokea. Kuna aina ya mshono kama huo ambao unaweza kuchanganyia gold pamoja na black. Nina imani watu wengi walikuwa hawajui kama gold na black ni kala nzuri sana na inapendeza sana. Jamani, sitaki kuwaficha, niwaambie ukweli kabisa. Gold and black ni rangi nzuri sana na hazimchagui mtu, bali mtu yoyote anaweza akavaa aina hiyo ya mshono na akapendeza sana. Vitambaa jamani ndo kama hivyo ambavyo tunaviona. Hivyo ni vitambaa vizuri ambavyo vimeweza kutokea na unaweza kushona aina ya gauni kama hilo. Kwa wale ambao hawapendi mipasuo, unaweza ukafunika aina ya mpasuo wako na ukavaa na ukapendeza, ama unaweza ukaweka mpasuo kama hivyo na ukapendeza sana katika aina ya dress ama gauni kama hilo. Jamani, hiyo mishono mingine ambayo imeweza kutokea ni vitambaa vizuri sana kama nilivyowaambia jamani, siku ya leo tutaweza ku count down 1 hadi 100 ya vitambaa bomba ambavyo vimeweza kutokea, na hivyo ni vitambaa ambavyo vimeweza kutokea. Kwa hiyo unaweza ukashona kwa staili yoyote ambayo unataka. Black kama hivyo inapendeza sana kama nilivyowaambieni mara ya kwanza jamani, black and gold ni rangi nzuri sana na inapendeza sana. Kama mlikuwa hamjajua jamani, gold haimkatai mtu jamani, gold anavaa mtu yoyote na unaweza kuvaa aina ya gold kama hivyo and yellow na ukapendeza sana katika aina ya vazi Kama hilo. Hivyo mpendwa, kama kuna aina yoyote ya kitambaa umekipenda au umependa mshono wowote, usisahau kuweka komenti yako hapo chini ili tuende moja kwa moja tujue kabisa na deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani, ili niweze kuandalia aina hiyo ya mishono ambayo wanaitaka ili tuende sawa. Jamani, simple dress, kuna wale ambao wanasema wanataka mishono ya abaya. Kwa hiyo mpendwa, endeleeni tu kuangalia ama endeleeni kufuatilia TZ Fashion, utaweza kujionea aina hiyo ya mishono ambayo umeitaka, mishono ya abaya, mabaibui ndo kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Ni mabaibui mazuri, simple dress ndo kama hizo, magauni mafupi nimeweza kukuwekea siku ya leo jamani. TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui, bali tunakuwekea hapa tu vitu vilivyo bora, vitu vizuri sana, ili mpendo wetu uweze kufurahi na kuenjoy. Kwa hiyo mishono ya watoto utaikuta hapa, mishono ya wakubwa utaikuta hapa, mishono ya kapo kwa wale ambao wanataka kapo, mishono utaikuta hapa. Vile vile jamani, siku ya leo tutaweza kujionea mishono ya flowers. Kwa wale ambao wanatarajia kusimamiwa harusi zao, basi pia siku ya leo nimeweza kuwaekea aina hiyo ya mishono ya flowers. Najua kabisa mtaenjoy sana mkiweza kujionea hizo aina ya flowers ambazo mishono ya flowers ambao wanaweza kuvaa na wakapendeza sana katika harusi yako, ama kuna watu wengine wanaita mamets. Kwa hiyo mamets tutaweza kujionea katika siku ya leo. Jamani, siku ya leo nimeweza kuandalia vitu vizuri sana, hivyo mpendwa, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo nimeweza kukuwekea au vitambaa vikali ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Jamani, mshono wote unaenda na kiatu. Kwa hiyo unapovaa nguo yako zingatia kiatu all days. Nasema jamani, zingatia kiatu na pochi unaobeba. Rangi ya kiatu kibasi kiwe kina match na nguo ambayo umeivaa. Jamani, mwanamke ni kujipenda. Mwanamke anatakiwa uvae ujipende mpendwa. Kwa hiyo nina imani ukivaa nguo yako zingatia sana kiatu, unaweza ukamatch ama kitenge kama hiko ni kizuri kuchanganyia na black. Ukiweka lesi lesi kama hivyo unakuwa una damsh na unapendeza sana jamani. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, maana kila siku mambo ni moto, mambo ni mazuri, mambo ni bam bam. Kwa hiyo wewe endelea tu jamani, na hao ni mamets ambao nimeweza kukuandalia. Kwa hiyo unaweza kuvalisha mamets wako kama hivyo ama flowers kama hivyo, na wakapendeza sana katika harusi yako na wakapendeza wakadamshi sana kama hivyo ambavyo tunaona ambao nimeweza kukuwekea siku ya leo jamani. Siku ya leo nina imani wapendwa wetu mmeenjoy sana sana sana. Usisahau tu kudondosha comment yako hapo chini ili tujue kabisa tuna deal na watu wanataka mishono ya aina gani, ili tuweze kuwaletea hapa hapa katika chaneli yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Usisahau kucomment, usisahau kulike, maana like ni muhimu, comment ni muhimu pia, maana utaweza kujua na deal na watu wanataka mishono ya aina gani, wale ambao wanataka simple dress, wale ambao wanataka magauni mafupi, short dress, long dress, yote endelea tu kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora, mishono mizuri ya Kiafrika ya kisasa, yote tutaweza kujionea hapa hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Ningependa kusema wapendwa wangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora. Mishono bomba yote inatoka hapa. Unataka kujifunza chochote, unaweza ukacomment hapo chini. Nawapenda sana wapendwa wangu. Bye bye, asanteni sana.